Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa usalli wa usallim ala mabi'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, bado tuko katika zile nyanja zetu za ruqya ya kisheria. Leo hii nataka kukufundisha jambo moja, na baada ya kukufundisha hili jambo, kwanza kabla yake nitakuhadharisha na jambo. Jambo lenyewe inaweza kuwa wewe unalifanya ukakuta kwako wewe ni sawa ulivyoelekezwa na ima anayekusomea ama mashekhe mbalimbali katika fani kama hizi ambazo pengine kiupande wao wanayafanya haya mambo, na wale ambao wanafuata manhaji za kisunna wakashindwa kwamba je, hii ni manhaji ya kisunna au ni manhaji gani? Jambo lenyewe ni karatasi zinazowekwa katika milango ya majumba au juu ya nyumba, juu kabisa, ikiitakidi kuwa ni kinga, na hata irizi au kitu kilichoandikwa Qur'ani, mtu akajifunga akaitakidi kuwa hii ni kinga. Ila na kuhusia tu pahala hapa, hii si kinga. Na si kinga kwa sababu gani? Ruqya ni tiba ya kisheria, na ikiambiwa ni sheria, bimaana inaambatana na mienendo ya Qur'an na matendo aliyoyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa sihiri. Baada ya kufanyiwa sihiri, amekuja mwalimu wake Jibril akamfanyia ruqya. Baada ya kumfanyia ruqya, alipawa kinga, pengine karatasi akaambiwa afunge, au karatasi akaambiwa tie kwenye sehemu ima ya mfuko wake wa kanzu, ama wewe unayepawa karatasi kwamba utie kwenye pochi, au karatasi kama ile kwamba uiweke chini ya pilo, au karatasi kama ile kwamba uiweke chini ya kochi la gari, na sehemu zinginezo ambazo watu wanapotezwa kuambiwa kwamba hizi ni kinga. Au akafanyiwa ruqya akapatikana yuko na jini, kisha baada ya jini yule kutoka, anamuomba yule anayemfanyia ruqya kwamba naomba unifanyie tiba au kisomo cha kunifungia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliziwa kisomo na Jibril, hakufanyiwa tiba ya kufungiwa, hakufungiwa. Na wajukuu wake Hassan na Hussein akawa anawakinga na adhkari kutoka mandka sunna, alikuwa akiwasomea adhkari zile zinakuwa ni kinga ambazo tunazipata katika adhkaru sabaha na adhkaru masaa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unaambiwa kwamba ile karatasi ni kinga, unalala katika nyumba yako ukiitakidi kwamba kuna karatasi pale juu ni kinga, au mlangoni kwako mtu mbaya akiingia pale basi ni kinga ile, hatoweza kunidhuru mimi. Basi nakueleza kwamba mchawi, jini, mtu mbaya katika kuingia ndani ya nyumba hatumii mlango wala dirisha. Wanaotumia milango na madirisha ni mimi na wewe na waizi. Kwa hiyo ambacho nataka kukifunza baada ya kukukataza na kukuambia kwamba hivi unavyovifanya sio kinga, karatasi za juu ya nyumba, karatasi za milangoni sio kinga, karatasi za kuziweka kwenye mapochi sio kinga, bali hii hasa pia ni kwa wale ambao mtu analala anaota madoto mabaya, mtu analala anaota anaingililiwa, mtu analala anaota anapaishwa juu, mtu analala anaota amekwenda limishwa, na bahati mbaya katika kule kulima lile jembe limkate mguu, na akiamka anajikuta ana kidonda kweli asubuhi. Mtu amekwenda bebeshwa mizigo, mtu amekwenda fagilishwa nyumba za watu, na kazi tofauti tofauti ambazo wanazifanya. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni nini ili uepukane na haya mambo, uweze kuwa na kinga ya nafsi yako, kinga ya nyumbani kwako, kinga ya romo yako. Ingia katika romo yako. Romo zetu aghlabi zina pembe nne. Ukishaingia katika romo yako, Ni ule wakati wa kulala huu tunaozungumza. Utakuwa uko na udhu wako kama udhu wa swala, lakini udhu huu ni wa kulala. Na kwa wale kina mama ambao wako katika period, chukua udhu. Udhu huu ni si udhu wa tahara, ni udhu wa kinga. Chukua udhu si wa tahara, ni udhu wa kinga. Ukishauchukua udhu wako, simama katikati ya rumu yako, ama hata kama uko kitandani, bora tu iwe ni katikati, au hata kama ni kando kidogo, lakini uwe umeweka nia na makusudio kwamba hapa ni katikati ya rumu yangu. Utakachokifanya, utasoma Ayatul Kursiyu moja, Ayatul Kursiyu moja, na inapendekeza kinga hii huwe utaleta adhan au ikama, huwe utaleta adhan au ikama, hata kwa sauti ya chini ni sawa, si lazima ulete adhana ya kelele au ikama ya kelele, hata sauti ya chini ni sawa. Utakaa ima kwa kitanda chako ama usimame katikati ya rumu yako. Baada ya adhana ama ikama, utasoma Ayatul Kursiyu ukiashiria pembe yako ya kulia, na uwe umeelekea kibla. Inapendeza uwe umeelekea kibla. Utaashiria mkono wako wa kulia au pande yako ya kulia na Ayatul Kursiyu moja. Kisha unakuja pembe hiyo ya upande mwingine wa mkono wa kushoto ambao bado ni ule ule upande wa kibla, Ayatul Kursi ya pili. Kisha unakuja nyuma ya kipembe cha tatu, Ayatul Kursi ya tatu. Kisha unakuja kipembe cha nyuma, Ayatul Kursi ya nne. Kisha unaashiria juu, Ayatul Kursi ya tano. Kisha unaashiria chini, Ayatul Kursi ya sita. Kisha unazungusha mkono wako, unauzungusha mkono wako ukiwa unaenda round, Ayatul Kursiyu nyingine, Ayatul Kursiyu nyingine, ambazo hizo zitakuwa zimeingia Ayatul Kursiyu ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Ya raundi ni ya saba. Ayatul Kursiyu saba hizi ukimaliza utafuatilia na Suratul Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, kisha na qul huwa Allahu moja, qul a'udhu birabbil falaq moja, Suratul Nas moja, Zulzala moja, qul huwa Allahu moja, Falaq moja, Nas moja. Ukishamaliza hali kama hiyo ama kitendo kama hicho, utakuwa umeifanyia kinga ile rumu yako na nyumba kwa jumla, kwa sababu mchawi anapoingia usiku husema maneno yao ya kichawi na bakora zao za kichawi, wakapasua ule ukuta, akaingia kama mfano wa umeme. Lakini ikiwa umeiweka kinga kama hiyo, mchawi anapojaribu kuingia, kipembe kama kile kinakuwa kama chuma. Na kama ni wale watu ambao Allah amewapa taufiki kuwasikia wachawi na kuwaona, anamuona au anamsikia anapiga kelele, unaniua, amejaribu. Na ndipo asubuhi unapoamka unaitwa mchawi. Hata akija kwenye kitanda chako hasongei wala hafiki, na anaiona rumu kama ile inakuwa ni moto kwa mbali, asubuhi unaonekana mchawi. Kwa hiyo ndugu yangu, hii nasaha nimekupa, uachane na kuweka makaratasi kwenye nyumba ukiitakidi na kuelekezwa kwamba hizi ni kinga, bali hii ndiyo kinga ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, na hii ndiyo kinga ya kisunna kabisa ambayo utakapolala lifanye jambo kama hili, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na awahifadhi kila wanaoteseka na matatizo yanayowakumba katika ndoto zao, usingizini, wanakuwa na dhiki katika majumba yao, na aweze kuwafanyia wepesi baada ya kufikiwa na ujumbe kama huu, iwe ni sababu ya wao kutoka katika upotevu waliokuwa waingie katika njia iliyo sawa. Mwenyezi Mungu awaongoze na awahifadhi na atuwekee katika mizani ya hasanati zetu kwa haya tunayoyafanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe chaneli yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.